Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, almujibu da'wata ad-da'i idha da'ahu, almujibu ad-da'i idha da'ahu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakukaribisha tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Quran, tukiwa tuko tunaishi katika Suratul Jum'a, sura ambayo imekuja kueleza vitu mbalimbali miongoni mwa masail ambayo kiukweli yamo katika maisha yetu na tunaishi nayo, na ni mambo ambayo yaliyotufanya tuweze kuharibikiwa na vitu vingi. Kiukweli mtu mwenye kuizingatia sura hii atakuta kwamba kweli tuna mapungufu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usiwe mbali na TV yako, tuwe pamoja ili tuendelee kuelezeana kuhusiana na tafsiri hii ya Qur'ani tukufu ambayo utajikuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui sasa umevifahamu, lakini pia baada ya kuvifahamu unatakiwa ukimbie, ufanye tauba, urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida yetu mpenzi mtazamaji, lazima kwanza tusikilize qiraa, kisomo cha aya ambazo tutakazotafsiri, kisha turudi sasa tutandike jamvi na carpet letu vizuri. Unaandaa kikombe cha chai pale wakati unasikiliza tafsiri na huku wewe unafanya mambo vizuri mazuri mazuri. Kwa hiyo karibuni sana, tumsikilize shekhe wetu wa Kisudani akitiririka na aya hizi na kisomo kizuri, kisha usiondoke, uje tuendelee kuzungumza kuhusiana na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Falyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyosomwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia pia ambaye anayefuatilia kujua tumesimama wapi, ili pia aweze kujiandaa pengine na msahafu wake, afungue, angalie, na pengine ameweka taaliq, pengine kuandika chochote. Tunarudi tena kwa ajili ya kutafsiri aya hizi ambazo zilizosomwa. Hizi aya ni aya tatu za mwisho wa Suratul Jum'a. Aya hizi ndugu zangu katika imani zimekuja kueleza hukumu mbalimbali zinazotakiwa kufanyika siku ya Ijumaa, na kupitia aya hizi ndizo ambazo zimekuwa muhimili wa sura hii mpaka ikaitwa Suratul Jum'a kama tulivyosema hapo awali. Ndugu yangu katika imani, hizi aya zimekuja kutaja hukumu za siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, itakaponadiwa swala katika siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadharul bai'a, na muache kuuza. Dhalikum, kufanya hivyo, khairul lakum, ndio bora kwenu ninyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua. Aya hii ndugu zangu katika imani, imekuja kuelezea mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya pindi anaposikia mnada wa siku ya Ijumaa. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu. Hiki kitendo cha Mwenyezi Mungu kutuita ya ayyuhalladhina amanu, maana yake kwanza kabisa ni heshima kwetu sisi, ni heshima kutuita enyi watu mlioamini, lakini pia ndani yake ni kutaka kuzitikisa hisia zetu zilizomo katika nafsi zetu ili tuweze kuwa na attention, yani tuweze kuwa na maandalizi na kuwa makini na kile ambacho kinachozungumzwa baada ya hapo. Kwa hiyo baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, hii kwanza ni mnada ambao umekusanya Waislamu wote, ni mnada ambao umekusanya Waislamu wote. Hapa anasema walmuradu bil adhan huna. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, itakaponadiwa kwa ajili ya swala ya siku ya Ijumaa. Sheikh hapa anasema walmuradu bihi, na makusudio yake hapa al-adhanu ni ile kusikia adhana. Idha jalasa al-imamu ala al-mimbar, ile adhana ambayo inayotolewa baada ya kusimama, baada ya kukaa imamu kwenye mimbar, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Liannahu lam yakun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nidaun, haikuwa kwa mtume, haikuwa kwa sababu enzi za mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa kuna mnada mwingine tofauti na ule wa kwanza siwahu. Ama al-adhanu al-awwal, ama ile adhana ya pili liljum'ati, ambayo inayoadhiniwa kwa ajili ya Ijumaa, faqad zadahu Uthmani, ameiweka sahaba mtukufu Uthmani radhiallahu ta'ala anhu bimahdhari sahaba, enzi za masahaba. Kwa nini? Lamma tasaat almadina, zama mji wa Madina ulipopanuka. Hapa ndugu zangu katika imani, ndio maana tukasema katika hizi aya za mwisho za Suratul Jumaa zimekuja kueleza masala mengi ya kifiqhi. Masala mengi ya kifiqhi kivipi? Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, unapotoka mnada wa swala ya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo shekhe wetu katika tafsiri anasema mnada unaokusudiwa hapa sio mnada ule wa kwanza, sio mnada wa kwanza, bali ni mnada wa pili ambao mwadhini anaadhini akiwa tayari mtoa hutuba ameshapanda kwenye mimbar na amekaa kwenye kiti chake. Turudi nyuma kidogo kwa ajili ya kufafanua haya masail. Masala ni kwamba Ijumaa mwanzo wa Uislamu, enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka enzi za Abubakar mpaka enzi za Umar, adhana ilikuwa ni moja. Adhana ilikuwa ni moja, bimaana ya kwamba muadhini yani imamu anapopanda kwenye mimbar akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tayari muadhini anasimama. Anaposimama yule muadhini anatoa adhana. Huu ndio mnada unaokusudiwa hapa, ambao unaposikika mtu hatakiwi kufanya biashara yoyote, anatakiwa akimbie aende msikitini. Ndio lengo la shekhe kusema hapa. Huo ndio mnada wa kwanza. Mnada wa pili unaokusudiwa ni mnada wa kabla ya huu mnada wa kwanza, yani kabla imamu hajapanda kwenye mimbar. Na hii tunasikia sana kwenye misikiti mingi, adhana ya kwanza inaadhiniwa, alafu kuna adhana ya pili. Lakini kuna misikiti mingine haina adhana ya kwanza, ina adhana ya pili ambayo ndio hii ambayo inayotolewa baada ya imamu kufika msikitini na kukaa kwenye mimbar kwa ajili ya khutba. Kwa hiyo tunasema kwamba mwenye kuweka katika msikiti adhana moja, yani kwamba sisi hatutaadhini isipokuwa imamu atakapopanda kwenye mimbar akitoa salamu ndio tunaadhini, ili adhana ni sawa na swala ni sahihi, wala hamna tatizo lolote. Sije katoka watu wakaanza kusuguana, watu wakaanza kutukanana, watu wakaanza kizo, watu wakaanza kuzungumza, unaona ile misikiti yao mawahabi wale wanaweka adhana moja, wanafanyaje? Tunawaambia adhana moja ndio asili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake na wakati wa Abubakar na wakati wa Umar ilikuwa ni adhana moja tu, ile ambayo inayotolewa baada ya khatibu kupanda kwenye mimbar inatolewa adhana. Wakati wa sahaba Uthman ibn Affan ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ule mji wa Madina ulipanuka, watu wakawa wengi, na mji kupanuka maana yake ni watu kujenga na mji kuwa ni, yani ile sauti ya adhana haisikiki kwa mbali. Kwa hiyo Uthman ibn Affan wakati huo spika hamna, vipaza sauti havipo. Kwa hiyo alichokifanya Uthman ibn Affan akasema inatakiwa iwekwe adhana nyingine. Hiyo adhana itaadhiniwa mapema, alafu ndio itafuata adhana nyingine ambayo ni ya khatibu kupanda kwenye mimbar.
Kwa hiyo wakati wa Uthmani kukawa kuna adhana mbili, na imeenda hiyo mpaka wakati wa Ali ibn Abi Talib, mpaka wakati wa khilafati al-Bani Umayya na khilafati al-Abbasiya mpaka hii leo. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya misikiti, maanake watu wasije kushangaa, mbona ule msikiti Ijumaa ni adhana moja tu, na mbona ule msikiti Ijumaa ni adhana mbili? Hapana, tunasema adhana zote mbili zina asili katika sunna. Asili ya kwanza tunasema adhana ya kwanza ni kwa sababu Mtume na Abubakar na Umar waliadhini adhana moja, na zikiwa ni adhana mbili, ina maana adhana ya kwanza itaadhiniwa saa 5 kamili mathalan, alafu adhana ya pili itaadhiniwa saa 5:30, saa 6:30, wakati imamu anapanda kwenye mimbar. Kwa hiyo adhana inayokusudiwa hapa katika hii Suratul Jumaa ni ile adhana ambayo inayokuwa baada ya imamu kusimama kwenye mimbar akatoa salamu. Akishatoa salamu, muadhini anasimama anaadhini. Kwa hiyo hii ndio adhana ambayo inayosemwa hapa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kumtaja Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba sasa adhana hizi mbili, aliyeweka adhana mbili ni Uthman ibn Affan, na amepewa okay na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo. Watu wasitoe dalili kwamba kama sasa ni hivyo ina maana uzushi unajuzu, mbona Mtume hakufanya kafanya Uthmani? Tunasema Uthmani ni katika makhalifa wangapi? Wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopewa okay ya kufanya chochote katika dini baada ya Mtume kusema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni mwendo wangu mimi Mtume na mwenendo wa makhalifa viongozi. Hili limetokea si kwa Uthmani tu, lakini pia hata swala ya tarawih. Swala ya tarawih aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rakaa 8 na kila mmoja kivyake. Yani msikitini kila mmoja alikuwa anaswali kivyake. Yani unaweza ukaswali na watu wawili, unaweza kuswali na watu watatu, unaweza kuswali mwenyewe, na ni tarawih hiyo. Ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siku mbili siku tatu, Mtume akahofia kwamba watu wengi walikuwa wanaipupia kuswali ile tarawih, akahofia kwamba itakuja kufaradhishwa iwe ni lazima mwezi wa Ramadhani watu kuswali tarawih na watu hawataweza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata kuja msikitini, akawa anaswalia nyumbani kwake na wake zake. Kwa hiyo ikapita enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikapita enzi za Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, watu wakawa wanaswali, kila mmoja anaswali peke yake. Faminhum, miongoni mwao katika msikiti, man ma'ahu rajulun au rajulan, kuna mwingine alikuwa anaswali na mtu mmoja wawili, mwingine anaswali watu watatu, mwingine anaswali watu wanne, lakini kila mmoja anaswali tofauti tofauti. Na Mtume akawa haswali msikitini swala ya tarawih, kwa sababu kiswali msikitini kila mmoja atatamani aswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya hapo wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akaona sasa hili hapa hili ni tatizo. Kwa hiyo akajitahidi akawakusanya watu wote wakawa nyuma ya imamu mmoja. Ndio hapo unaona tunaswali tarawehe kwa jamaa katika misikiti yetu tena kwa rakaa 24. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa 8 peke yake. Aliswali tarawehe rakaa 8. Na Umar akawakusanya watu rakaa 20 tarawehe pamoja na witri kulingana na watakavyotaka. Kwa hiyo watu wasiseme kwamba ile ni bid'a kwa sababu amefanya Umar. Umar akifanya kitu hakiwezi kuwa ni bid'a. Labda itakuwa ni bid'a kilugha kwamba kawaambia watu fanyeni, kilugha kwamba kaanzisha. Lakini kama ni kisheria, swahaba hawezi kufanya kitu ambacho ni bid'a. Swahaba hawezi kufanya kitu ambacho ni bid'a, hasa swahaba mwenyewe kama Umar. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Kwa hiyo sio dalili za kufanya maulidi hizo, sio dalili za kujuzisha khitima, sio dalili za talaqini, sio dalili ya 40 hiyo. Dalili ni kwamba Umar ana okay ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anaweza akaweka kitu na kikawa ni sheria. Lakini pia imekuja ni tukio pia lingine limetokea kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika harbul murtaddina, kuwapiga vita walioritadi kutoka katika Uislamu kwa kukataa tu kutoa zaka. Kwa hiyo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawapiga vita. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo masala ya kifiqhi hapa ni kwamba adhana hii ambayo inayotolewa baada ya kusimama imamu kwenye mimbar inapotoka ina hukumu zake tofauti na ile adhana ambayo inatangulia kwa ajili ya kuwakumbusha watu wajiandae kwenda msikitini mapema. Maanake ile huwa inaadhiniwa mapema kutokana na majira ya sehemu na mwanzo wa ibada ya swala ya sehemu. Yani kila watu wamejipangia. Mathalan mikoa kama ya magharibi ya Tanzania, labda Kigoma, Tabora, Mwanza na sehemu zingine, mikoa kama ile swala ya Ijumaa inaswaliwa pengine saa 7:30. Kwa hiyo ikiswaliwa ile swala, yani hutuba inaanza saa 7:30. Kwa hiyo ina maana ile adhana itaadhiniwa saa 7 kamili mathalan. Kwa hiyo kutakuwa kuna adhana saa 7 kamili na kutakuwa kuna adhana saa 7:30. Kwa hiyo ile adhana ya saa 7 kamili ndio adhana aliyoiweka Uthman, na ile adhana ya saa 7:30 ndio adhana iliyozungumziwa katika hizi aya, na hukumu tutakazozitaja baada ya hapa ndizo zitakazokuwa zinaambatana na nini? Zinaambatana na hii adhana ya khatibu anapopanda kwenye mimbar. Vile vile ndugu zangu, kama mikoa ya mashariki ya Tanzania au mashariki mwa Afrika Mashariki yenyewe, ikiwemo Dar es Salaam, Zanzibar, ikiwemo Tanga, ikiwemo Mombasa, ikiwemo mikoa ya Pwani na sehemu zingine ambazo zinaangalia bahari ya Hindi, ina maana swala ya Ijumaa mara nyingi ina hutuba inasimama saa 6:30. Kwa hiyo inawezekana kwamba watu wakaadhini ile adhana ya kwanza ya Uthman ibn Affan wakaadhini saa 6 kamili. Wakaadhini saa 6 kamili. Kwa hiyo ile ya saa 6:30 ndio adhana inayozungumziwa hapa ya khatibu kupanda kwenye mimbar. Na ile ya saa 6 kamili ndio adhana ya nani? Ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha ndugu zangu katika imani, katika haya masala ya adhana mbili, katika haya masala ya adhana mbili inajuzu zote mbili na inajuzu moja. Yani inajuzu msikiti ukawa na adhana mbili, adhana ya kwanza ya saa 6 kamili na adhana ya pili ya khatibu kupanda kwenye mimbar. Zote mbili zinajuzu na wala hazina tatizo, kwa sababu Mtume aliweka moja na Uthman akaongeza ya pili kwa ajili ya kuwakumbusha watu baada ya kuwa mji wa Madina umepanuka. Na adhana na masala mengine ni kwamba inaweza ikawa msikiti hauna adhana mbili, una adhana moja tu, kwamba sisi tutaadhini khatibu atakapopanda kwenye mimbar. Hii nayo pia inajuzu, wala hakuna tatizo. Watu wasizozane kisa ni hizi adhana mbili, watu wasizozane kisa ni adhana mbili. Vile vile watu wasizozane kisa ni rakaa 20 za tarawehe au rakaa 8 za tarawehe. Isipokuwa katika masala ya tarawehe nakumbusha kwamba kama unaswali rakaa 8 unatakiwa usiswali kwenye misikiti ya rakaa 20. Kwa nini? Kwa sababu rakaa 8 inaendana na kisomo kirefu, yani akal shen kwamba iwe peji 2 au peji na nusu ya msahafu. Na hizi rakaa 20 zinaendana na kisomo kifupi cha sura fupi fupi, lakini hamna sura maalum kama walivyojipangia wazee kuanzia Alhakumu Takathur mpaka Qul Huwallahu. Alafu ni ule mwendo wa spidi, treni ile ya kisasa ile ya inayopita kwenye reli ya standard gauge, kama ni standard gauge hizi metro. Yani mtu aitwa fuso imamu. Kuswali haraka na kukosa tumaanina katika swala, maana yake umepoteza nguzo ya swala. Unapopoteza nguzo ni hatarishi kwamba swala yako inaweza ikabatilika. Swala ikikosa nguzo, ndugu yangu katika imani, nguzo ikikosekana ya swala, swala inabatilika. Na tumaanina katika swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo hiyo spidi ya maimamu wanaoswalishwa kwa Qul Huwallahu inaweza ikawa inasababisha watu kukosa swala na kuharibika swala zao. Nikumbushe wewe Muislamu unayekwenda kuswali msikitini, umeacha familia yako, ukaacha wake zako, ukaacha nyumba yako, ukaacha kila kitu kizuri cha starehe, majuisi na mavyakula na kila kitu kwako. Usikubali ukasalishwa kama ukaswalishwa na mtu anaswalisha kama treni bovu, kama gari iliyo katika breki. Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, Allahu akbar. Swala yako ni batil, swala yako ni batil kwa sababu haina tumaanina ambayo ni nguzo katika nguzo ya swala. Watu wanamaliza swala migongo inauma, watu wanamaliza swala jasho zinawafumka. Waislamu, swala ni starehe. Mtume alikuwa akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha ewe Bilal. Kwa hiyo swala sio kuendeshana kama gari bovu.
Turudi katika masaili ya adhana ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema enyi watu mlioamini, mkisikia mnada wa siku ya Ijumaa, hukumu ya kwanza kabisa fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hukumu ya kwanza. Adhana hii tunaikusudia kulingana na tulivyofafanua nyuma ni ile adhana ya khatibu anapopanda kwenye mimbar. Mkisikia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasimama khatibu kwenye mimbar, akasimama akakaa khatibu kwenye mimbar, muadhini akasimama, muadhini anaposimama akatoa adhana, basi kazi zote zinatakiwa zifungwe. Hamna biashara, hamna shamba, hamna sijui vitu gani. Kazi zote utakazozifanya Muislamu baada ya adhana unapata dhambi. Ni makosa kufanya ibada yoyote baada ya adhana ambayo inayoadhiniwa baada ya khatibu kukaa kwenye mimbar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sheria ya kwanza akasema fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri, neno fasau hii ni amri. Na wanachuoni wa usulul fiqh wanasema qaida ya kisheria kwamba wal amru yaqtadi alwujub, amri ikitoka maana yake inapelekea uwajibu au ulazima wa jambo. Kwa hiyo hakuna dalili iliyoitoa hii amri kuitoa katika wajibu kwenda kwenye mustahabu, na ili kuitoa amri kwenye mahala pake na kuileta kwenye sunna inahitajika ipatikane dalili ya kisheria iliyothibiti kwa Mwenyezi Mungu au mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sheria ya kwanza, amri ya kwanza, fasau ila dhikrillah. Na hapa dhikrillah inakusudiwa mambo yote yanayoambatana na swala, ikiwemo udhu ni dhikrillah, kwa sababu ndani yake kuna kusema bismillah, lakini pia una nia ya kuchukua udhu kwa ajili ya swala. Lakini kupiga hatua za kwenda mpaka msikitini ni dhikrullah, na unapata thawabu hatua zile unazozipiga kwenda msikitini unafutiwa madhambi. Kisha ukifika ukaswali rakaa mbili unapata thawabu za kuswali, yote hiyo ni dhikrillah. Kisha ukakaa ukasikiliza khutba unapata thawabu za dhikrillah. Lakini dhikrillah yenyewe kubwa kuliko zote ni kusikiliza khutba na kuswali salatul jum'a. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fasau ila dhikrillah. Kisha akasema Mwenyezi Mungu wadharul bai'a, na acheni kuuza na kununua, biashara acheni. Kwa nini Mwenyezi Mungu kahusisha biashara? Kwa sababu wengi wanakuwa wako katika biashara. Kwa hiyo watu waliambiwa waache biashara kwa sababu watu wengi wanajali biashara zao kuliko ni ibada. Na hii ndio asli wa Uislamu, ndio asili katika haya maswala. Yaani unakuta mtu yuko radhi asifanye ibada kwa sababu ya biashara yake, yuko radhi asifanye ibada kwa sababu ya duka lake, yuko radhi. Yani mtu anapofanya biashara anaona ile biashara yake ni bora kulikoni swala. Na subhanallah, yani vitu vingine ni mtihani Mwenyezi Mungu anawapa mtihani watu, na sheitani pia anatumia kwenye biashara katika kuwapoteza watu. Kuna mtu anaweza kuwa adhana imeadhiniwa, amekaa tu, watu wanaenda msikitini wanaswali, wanarudi, hakuna hata mmoja aliyekuja kununua hata sindano. Anaona maskini ya Mungu watu wanatoka. Na kawaida ilivyo Waislamu, kawaida ilivyo, swala ikikupita kuilipa au kuswali kile kipindi kilichokupita ni kama kubebeshwa mlima kwenye kichwa chako. Kuna uzito mkubwa. Lakini pia matokeo yake ni kwamba unaposwali peke yako unakuwa unataka umalize tu ile swala basi viishe. Na ndio maana mara nyingi ni wachache mtu anapopitwa na swala ya jamaa akaswali peke yake, hata adhkari mara nyingi hafanyi, adhkari hazifanyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja kabisa neno bai'i, biashara muiache, kwa sababu watu wengi wamezama na wamo katika biashara na wamemsahau Mwenyezi Mungu kupitia biashara zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wadharul bai'a, na hii ni hukumu ya pili kwamba baada ya adhana kutoka watu wanatakiwa waache biashara. Kwa hiyo wanachuoni katika hili neno wametoa hukumu kwamba ni haramu muamala wa aina yoyote wa kibiashara baada ya adhana ambayo inayotolewa baada ya khatibu kusimama kwenye mimbar, hairuhusiwi kufanya biashara ya aina yoyote. Watu kama ni duka unafunga, ukishafunga unaenda zako msikitini. Baada ya swala sasa ndio unayafanya mambo mengine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema dhalikum khairul lakum, mkifanya hivyo ndio kheri kwenu ninyi, ndio kheri kwenu ninyi, in kuntum taalamuna, kama mnajua. Na hii ndugu zangu ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayejua kheri iliyoko hapa. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa al-allam, ndio anayejua bi khairiyati dhalika, yani ukheri na ubora wa Muislamu kuacha biashara zake akaelekea msikitini, ndio anayejua kwamba kheri anazozipata mtu mwenye kufanya hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza, kisha akasema fa idha qudiyati salatu. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, aya hii ya kwanza tuliyoisema ina sababu nuzuli yake. Haina sababu nuzuli yake. Sababu nuzuli iko katika aya inayokuja. Inshallah tuwe pamoja na tutahitaji hiyo sababu nuzuli. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza kuhusiana na hukumu hizi za siku ya Ijumaa. Kisha akasema fa idha qudiyatis salatu. Haya Waislamu, swala imemalizika, umeenda kuswali swala ya Ijumaa na swala imemalizika, unafanyaje? Unakaa. Kisha sema fa idha qudiyatis salati, swala inapomalizika, fantashiru fil ardi, nendeni ardhini, sambaeni kwenye mashughuli yenu na biashara zenu. Fantashiru fil ardi, nendeni katika ardhi, sambaeni katika biashara zenu. Wabtaghu min fadlillah, na mtafute riziki, fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzitafute. Wadhkuru llaha kathiran, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana, mumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihuna, na mkifanya hivyo mtafanikiwa. Ndugu zangu katika imani, katika hii aya pia kuna mambo ambayo ni muhimu tunayataje, nayo ni kwamba siku ya Ijumaa kuna watu hawafanyi kazi, hawafanyi kazi kabisa, si mafundi ujenzi, si mafundi sijui wa nini. Bana sisi hatufanyi kazi, unajua siku ya Ijumaa bana ni siku ya mapumziko bana, siku ya Ijumaa. Wewe kakwambia nani usifanye kazi? Ndani ya Uislamu watu wanatakiwa wafanye kazi. Katika Uislamu hamna likizo. Ndio siku moja Sheikh wetu Sheikh Salim Barayani, Mwenyezi Mungu amhifadhi, wakati Rais wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli aliposema agenda ile nini, kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, Sheikh Barayani alisema ni kweli Waislamu wanatakiwa wafanye kazi, watu wanatakiwa wafanye kazi, lakini katika Uislamu hili neno la hapa kazi tu ni la zamani. Yaani Uislamu umelihamasisha swala la kazi zamani. Kwa hiyo ndio maana unakuta katika hii aya, yani Muislamu sio kwamba ni wajibu, lakini haruhusiwi kuacha kufanya kazi siku ya Ijumaa kama uwezekano upo. Yaani uwezekano upo usifanye kazi. Mimi sifanyi kazi, unajua bana leo siku ya Ijumaa ni siku ya Mungu. Ukifanya hiyo, ukisema hivyo ni kama vile unajifananisha na watu wasiokuwa Waislamu ambao wameambiwa kwamba Jumapili ni siku ya Mungu, hamna kufanya kazi, lakini siku zingine sio siku za Mungu. Katika Uislamu siku zote za Mungu bwana, siku zote za Mungu unatakiwa utekeleze ibada siku zote za wiki. Lakini siku ya Ijumaa likizo yako unayoipata ni ya kusikiliza adhana tu na kwenda msikitini, kiasi kidogo cha khatibu kusimama kwenye mimbar akahutubu, baada ya kumaliza kuhutubu akaswalisha, baada ya swala kumalizika watu wanatakiwa waende kutafuta riziki. Fa idha qudiyat salatu, swala ikimalizika, fantashru fil ardi, nendeni ardhini huko, sambaeni ardhini huko, wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mtafute riziki, mfanye kazi. Siku ya Ijumaa ya Waislamu, swala ikimalizika nendeni mkafanye kazi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wadhkurullaha kathiran, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihuna, na mkifanya hivyo mtafanikiwa. Ai la tansu fi athnai bai'ikum wa shiraikum, msisahau katika kuuza kwenu na kununua kwenu dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, bima yuqarribukum ilayhi, kwa dhikri na maneno ambayo yatawafanya muwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alkhairi, kutokana na khairi nyingi mnazozipata, wal ujuri, na malipo wa ad-dunyawiyya, ya kidunia, wakadhalika dhkuru bima yuqarribukum ilayhi min al-adhkar, lakini pia msisahau kutaja dhikri mbalimbali ambazo zitazowafanya muwe karibu min al-adhkar, kalhamdi, kama kusema alhamdulillah alhamdulillah, watasbihi, na kusema subhanallah subhanallah, watakbiri, na kusema Allahu akbar Allahu akbar, walistighfar, na kusema astaghfirullah astaghfirullah, wa nahwi dhalika, na mfano wake.
La'allakum tuflihuna ay kai tafuzu bi khairi daraini, ili muweze kufanikiwa khairi za dunia mbili, dunia hii ya tulionayo na khairi ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, katika hii aya miongoni mwa mambo ambayo pia ni ya faida ni kwamba Muislamu baada ya kuswali si lazima ukae mle msikitini umuombe Mwenyezi Mungu, ufanye adhkari zako. Si lazima. Kama una kazi za kufanya baada ya kuswali unatakiwa uende ufanye zile kazi ambazo umeambiwa fanya kazi. Usisimamishe kazi kwa sababu ya siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu hapa anasema mkimaliza kuswali nendeni mkafanye kazi, nendeni mkatafute riziki. Hilo la kwanza. Jambo la pili katika mambo ambayo yanapatikana katika hii aya ni kwamba swala la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio swala la kutamkishwa, la kuimbishwa kama inavyofanyika sana katika misikiti mingi. Unakutana baada ya swala utasema subhanallah, watu wana subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar. Sio hivyo katika dhikri, sio hivyo. Haya ndugu zangu hayajathibiti kwa mtume, wala mtume hakutufundisha hivyo Waislamu, wala hamna dalili yoyote inayosema imamu baada ya swala awafundishi maamuma kumtaja Mungu. Kwanza jiulize, hivi wewe hujui kumtaja Mungu wewe? Haya, siku hiyo imamu akija akafa, au imamu akafukuzwa, au imamu akahama, utaambiwa subhanallah na nani? Hilo la kwanza. Jambo la pili, Waislamu kuna wengine wanakoseshwa malipo ya kumtaja Mwenyezi Mungu na maimamu. Kwa sababu unaweza kusema mara nyingi siku ya Ijumaa hii misikiti yenyewe hao wanaofanya hivyo, unakuta baada ya swala utasikia Al-Fatiha, watu wasema amin, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Watu hao wanaondoka, hawakumtaja Mungu wala kumsabih Mwenyezi Mungu. Hiyo nalo ni kosa, haitakiwi wala hamna dalili. Jambo lingine ni lile ambalo watu wanamaliza kuswali swala ya Ijumaa, Allah, mtu anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad, mpaka mwisho. Akimaliza sasa michango, alafu anasimama khatibu, si anafanya nini, si vitu kama hivyo. Yote haya ndugu zangu katika imani hayakuthibiti. Kama kuna dawa, kuna mwelekezo, kuna mwongozo, si vibaya mtu kutoa. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa hiyo watu wanatakiwa baada, uko kazini, uko wapi, unamsabihi Mwenyezi Mungu, unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tasbih haina nafasi sehemu muqayyad kulingana na hii aya. Sehemu yoyote, uko njiani, uko barabarani, mtaje Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hapa imekuja katika hii aya baada ya Mwenyezi Mungu kusema baada ya swala nendeni, sambaeni na mkatafute riziki, kisha ikaja hatua ya tatu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumtaje Mwenyezi Mungu hata tukiwa katika makazi yetu, tumtaje Mwenyezi Mungu tukiwa katika mazingira ya aina yoyote. Muislamu anatakiwa ulimi wake amtaje Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia hii aya kwa kusema wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na hutubu, ukaja msafara kutoka Shamu wa kuuza biashara kama mnada au gurio lile wanasema. Baada ya hapo masahaba walipoona huo msafara umekuja, wakatoka msikitini. Msikitini kukabakia watu 12 ndio waliobaki msikitini. Kwa hiyo baadaye wakarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ya kuwalaumu masahaba, akasema wa idha raau tijaratan, pindi watu wanapoona biashara au lahwan au mambo ya kipuzi, infadhu ilaiha, wanakwenda wanatoka msikitini wanaenda kuangalia hayo mabiashara. Watarakuka qaima, na wanakuacha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa umesimama. Sasa Mwenyezi Mungu akatoa fundisho akasema, qul, sema ewe Mtume, ma inda Allahi khairun, yaliyopo kwa Mwenyezi Mungu au yanayopatikana kwa Allah tabaraka wa taala ni kheri, min allahwi watijara, kulikoni hayo mambo ya kipuuzi na hizo biashara zao. Wallahu khairur raziqin. Wasiwe na wasiwasi, wasiwe na shaka, wafanye ibada kwa moyo uliotulia. Kwa nini? Wallahu khairur raziqin, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwema, mzuri, bora anayetoa riziki. Kwa hiyo Hata ukiwa msikitini ukitoka, riziki yako utaikuta na Mwenyezi Mungu atakutunzia riziki yako kama kawaida. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo ni mazuri yaliyokuja katika mlango, katika sura hii, Suratul Jumaa. Tumejifunza vitu vingi ikiwemo masala ya tauhid, ikiwemo masala ya watu ambao ni ahlul kitab, lakini pia tumejifundisha adabu za siku ya Ijumaa, lakini pia tumejifundisha umuhimu wa mtu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumejifundisha zawadi kwamba sisi ambao ni Waislamu ambao tupo katika enzi hizi za mwisho, zama hizi za mwisho, tumebashiriwa na Mwenyezi Mungu katika hii Suratul Jumaa pale aliposema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, kama tulivyofafanua katika tafsiri hii. Ndugu yangu katika imani, usibanduke kwenye TV yako. Tuwe tena pamoja katika kipindi kingine kitakachokuja cha tafsiri, ukiwa ni mwendelezo wa hii tafsiri yetu. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali nambari 22. Ni adhana gani inayoharamisha kuuza na kununua katika siku ya Ijumaa? 1, adhana ya kwanza. 2, adhana ya pili. 3, iqama.
Quran.